Mliona clip yangu nilipost jana, nimesema
Na ndio hiyo ambayo watu wana maswali wanauliza, wewe ukisema hujajua na wakati kuna klipu inaonyesha wewe ukimpongeza tayari Diamond.
Kaka familia.
Sasa mbona ile clip ile? Ile clip ilikuwa mwezi wa pili ile.
Okay.
Okay.
Nilirekodi tupo kwenye gari tena tunaelekea kwenye harusi ya Jux.
Mm.
Ilifanyika pale kwao pale, mimi
Kwale Mbezi.
Pale.
nikasema nirekodi. Kwa nini nirekodi? Kwa sababu nilikwambia hiyo nia alikuwa nayo.
Mm.
Na nilikuwa naona dalili kwamba
Mhm.
Za yeye kwenda kuoa.
hawa sio za yeye, yani kwamba hawa wataoana.
Wataoana. Mm.
Yaani nilikuwa naona dalili. Kwa sababu gani?
Mm.
Cha kwanza ni watu ambao walikuwa wanaishi pamoja.
Mhm.
Mm.
Sio mzuri, na mnapokaa pamoja alafu mmoja wenu akawa hapendezi na lile mnalofanya, yani mfano anachukizwa na ile zinaa
Mm.
Mm.
na still bado mnapendana, lazima kuna mmoja atafuata tu, kwa sababu si jambo baya ndoa, ni jambo la kheri.
Mhm. Mm.
Mm.
Kweli, kweli.
Sio mzuri. Na ukimwona mwanamke au mwanaume ambaye anatamani akuoe ama umuoe,
Mhm.
Mm.
maana yake anachukizwa na kile kitu.
Na kile kitu ndio.
Sio mzuri. Kwa hiyo anakuwa ni mtu sahihi.
Mm. Ni kweli.
Mhm.
Sio mzuri, kwa sababu umekaa na watu wangapi ambao wao hawajawahi kutamani kukutamkia hayo maneno.
Mm. Na kusisitiza.
Mhm. Na kusisitiza.
Ushauri mzuri. Ehe.
Mm.
Lakini uko na mtu amekaa na hii hata kwa dada zangu na si kwa kaka zangu wadogo zangu, ukiona mwanaume ama mwanamke yote anakutakia kitu fulani, ujue basi yule mtu yeye apendi hicho kitu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilivyoona vile, na wakitokea maambushi mara nyingi ikitokea maambushi yao wanakuwa vitu kama hivi. Unaona kabisa kama hapa ambushi hili, unaona kabisa ambushi hili, watatoboa ile ambushi hili.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini baadaye wanafanyaje?
Wana.
Wanatoboa. Nikaona hapa hakuna mwisho mbaya.
Mm.